Alexander TV for professional update.
Ebane, leo ni tarehe 22 mwezi Februari mwaka 2024. Leo kuna taarifa nyingi ambazo of course nimeona leo nikuletee ili uweze kunengeneka na kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Kwanza ni kuhusiana na kazi mpya ya SadyBrown ambayo of course sasa hivi inafanya poa katika mitandao ya kijamii. Nazungumzia kazi yake ambayo of course inaitwa Odema, ambayo inapatikana kwenye channel yake ya YouTube. Unaweza ukatembelea YouTube ukatafuta official SadyBrown, utakutana na kazi zake nyingi sana ambazo of course zinafanya poa. Nazungumzia kazi nyingi sana pale. Kuna kazi nzuri ambayo inaitwa Odema, ni moja kati ya kazi kubwa sana ambazo of course zina mauzui ya mapenzi. So kama hujatembelea channel yake, unaweza ukatembelea hapo, utakutana na kazi kubwa ambayo inagusa mabinti wengi pale mchini USA. Inaitwa Odema.
Amanga tatumumona naye nono suku twasangana, umebadilika dema, nashawishika kurudi tena. Hivi bado upo single haumeolewa? Nataka ile nafasi niloipoteza before.
Lakini pia kuna kazi ambayo inaitwa Umeniweza.
Napendeza tunavyoishi kwa happy mama, nitafurahi siku kiniletea kimwana, natamani ungependeza, watu wakushangae, utakunywa mchuzi wa pweza siku nikipata. I'm in great sorrow, ninachotaka unifollow. I'm in great sorrow, ninachotaka unifollow. Awe mama, nimezama, nimeshazamia, siwezi choropoka, nimezama kwako, nimezama.
Lakini pia utakutana na kazi ambayo anaifanya na True Music.
Mtima wane wose wose ushile kube malingana bwenge bwane byose vishile kube natenda bino byose lombaga ubungwe mae shicho ona malenga ona njiga njiga nina yalokendo machumu pepe asi onena ine ombe enachanga ola nipate ona njikano iyaka yakama.
Sawa. Ebane, tukiachana na issue ya SadyBrown na kuletea issue ambayo of course sasa hivi inafanya poa katika mitandao ya kijamii, na ni kuhusiana na skendo ya Nyago Man Bebero pamoja na Dogo Zuuh. Katika kile ambacho kinaendelea official sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ndoa inayotangazwa kati ya Nyago Man Bebero na Dogo Zuuh. Wote tunaelewa kwamba Nyago Man Bebero swala la kumuoa msanii wake ni kitu cha kawaida na ni kitu ambacho hakiwezi kikashangaza mashabiki, kwa sababu tunafahamu fika kwamba Shani Bebe Star ambaye ni mke wake wa pili alikuwa ni msanii wake kutoka kipindi kile akifanya na kina Rich Quellow, ilikuwa ni Tigers Music. So kipindi hicho alikuwa anafanya na Shani Bebe Star. Ha? Shani Bebe Star ni bonge moja la bimdada ambaye of course anafanya poa, mrembo, mnyama mnyamwezi, ambaye of course Nyago Man aliamua kumchukua na kumweka kuwa mke wake wa ndoa. So alimchukua Shani Bebe Star kutoka Tigers Music. Kama unakumbuka vizuri, kuna kazi nyingi ambazo alifanikiwa kufanya na Nyago Man Bebero, ikiwemo ni Musaa, Igwagude na kadhalika. Ni kazi nzuri sana. So leo nimekuletea taarifa ya Dogo Zuuh ambayo of course leo Nyago Man ametangaza kumuoa Dogo Zuuh, na leo Dogo Zuuh ameweka official kwamba mwaka huu ni mwaka wa kuwa mke wa ndoa wa Nyago Man Bebero. Kabla hatujaelekea mbali, nataka kwanza nikusomee kitu kidogo ambacho Dogo Zuuh aliweza kukiandika kupitia akaunti yake ya Facebook. Aliandika kwamba ninawakaribisha wote kwenye ndoa yangu itakayofanyika tarehe 9 mwezi Machi mwaka 2024. Kadi zinapatikana kwa shilingi 30,000. So Nyago Man Bebero na Dogo Zuuh Inakuja inaleta picha taratibu kwamba ndoa iko official tarehe 9 mwezi Machi mwaka 2024. Ndoa ya Nyago Man Bebero na Dogo Zuuh ipo hadharani, au sio bana? So tukiachana na hayo, kuna comment nyingi ambazo watu wamezidondosha. Ndoa gani? Acha kuigiza. Alafu kuna huyo hapa anasema kwamba are you ready to be wife wa nne? Mbona unataka kujitesa? Huyo hapo anaitwa Clementine Famia. Anasema kwamba are you ready to be wife wa nne? Mbona unataka kujitesa? Hii hapa ni comment ambayo nimetaka kuiwekea manani katika vile vitu ambavyo vipo katika mitandao ya kijamii. Anasema kwamba uko tayari kuwa mke wa nne, unataka kujitesa? Da. So ina maana watu wanachukulia kwamba bado ni kipengele kwa Dogo Zuuh kuwa mke wa nne. So tunasubiri tarehe 9 tuweze kuona kile ambacho kitaendelea. Ebane, hapa kuna video clip ambayo Dogo Zuuh ameweka official kupitia TikTok ambayo walikuwa wanafanya challenge na msanii mwingine wa Kirui anaitwa Iza Shine. Alafu hapa Dogo Zuuh ameweka official kwamba ni muda wake wa kuolewa na Nyago Man Bebero. Huu hapa ni muda official wa Dogo Zuuh kuolewa na Nyago Man Bebero. Mwaka huu ni mwaka wake, au sio?
Nga ono mwa atata. Ono mwa anonyatela bato mchwe ono.
Lazima tutunga.
Ono mwa atata.
Ono matata, ono matata,
Ono mwa atata. Lazima niye Bulaya.
ono matata.
Ono mwa atata.
Lazima nikonja na nyago.
Eh!
Ebane, hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa Professional Interview Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawaida, leo nimekuletea taarifa kali kuhusiana na SadyBrown, lakini pia kuhusiana na ndoa ya Nyago Man Bebero ambayo of course sasa hivi inagusa vichwa vya mashabiki. Subscribe, like, comment, share na marafiki zako story hii hapa ya kibabe ili na wao waweze kuwa updated. Hapa tunasema for professional update.
Alexander TV for professional update.